Na bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen ambapo tunaangazia hali ya hewa ambayo inaendelea kushuhudiwa nchini, ambayo ni ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha kote nchini. Lakini kwa sasa kwanza tutaelekea katika eneo hapa hapa jijini Nairobi ambapo baadhi ya wale viongozi wa kike ama viongozi wa kike wanazungumzia swala zima la siku 16 ambazo zinajulikana kama 16 Days of Activism ambayo huwa inaangazia dhulma za kijinsia, na tutakuwa tunajumuika nao hivi karibuni ili waweze kutusikia tu ama kupata tathmini ya nini haswa ama maudhui haswa ya muda huu ama mwaka huu itakuwa ni ipi haswa. Sauti hizo za kina mama zitakuweza kujia baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini sasa tuelekee tu tuendelee na mazungumzo yetu. Patricia, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Sema na Citizen. Na kuna mtu hapa ameuliza katika mtandao wa Twitter, anauliza, anajulikana kama Margaret Ogito, anasema muulize ni vipi ambavyo huwa wanatabiri hali ya hewa na kujua kwamba kesho kutanyesha na kesho hakutakuwa na mvua.
Ni sayansi tunatumia. Wengi wetu tumeenda shule tukasomea, alafu kule katika idara yetu tuna wanaziita models kwa Kiingereza, ambazo zinatia ndani ama zinaangazia mambo yalivyokuwa miaka iliyopita. So tunatumia ujumbe huo, alafu na miaka ijayo pia tunafanya ambao tunazungumzia mambo ya climate change. Lakini kwa utabiri mfupi huu tunatumia models hizo ili ziweze kutuonyesha tunatarajia nini katika kwa mfano masaa 20 ijayo, siku 3 zijayo hadi wiki 2 zijayo. Ndio.
Na labda watakuwa wanasema tu, wanauliza tu mnaangazia historia kuweza kujua kitakachofanyika.
Ndio, katika sehemu ni njia moja ambayo tunatumia. Kwa hivyo kwa manake mambo ambayo yametokea miaka iliyopita mara nyingi hujirejelea.
Oh, huwa inajirejelea, ndiposa mnatumia ile ilifanyika kuweza kujua yatakayotokea.
Ndio. Kwa hivyo sisi ndio. Yeah, kuinform tu, sio ambapo tunatumia utabiri ule, hapana. Ni njia moja tu ambayo tunazingatia tukitoa utabiri wa hali ya hewa.
Bila shaka.
Ndio. Hivyo hiyo tofauti. Kwa sasa tunaona tofauti iko positive. Kwa hivyo tuna kiwango kikuu cha ujoto katika sehemu za magharibi mwa bahari la Hindi, na hali hii inafanana na hali ambayo ilikuwa katika mwaka 1961. Ndio ikasababisha mvua kubwa mwaka huo, na pia ndio tunaona inasababisha mvua kubwa katika mwaka huu.
Kwa hivyo viwango vya mvua mwaka 1961 ilikuwa sawa na mwaka huu jinsi viwango vinavyoendelea kuwepo.
Kwa hivyo mwisho wa mwaka tutafanya kujumlisha mvua yote alafu tutaweza kujua, lakini inavyoendelea tunaona inakaribia sana mwaka huu. Ndio.
Na labda utuchoree tu taswira ya maeneo ambayo tunatarajia madhara ya mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Kimaeneo tu, eneo la kati, eneo la magharibi, eneo la mashariki, tunatarajia nini haswa?
So wiki hii ikiendelea hadi tarehe 28, 29 hapo bado tunatarajia sehemu za kati ziendelee kupata mvua ambayo inatia ndani Nairobi, alafu sehemu za kusini mashariki mwa nchi, kusini magharibi na pia sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi. Sehemu zinazopakana na Uganda, Sudani ya Kusini na hata kuelekea ndani ya nchi, sehemu za kaskazini tunatarajia mvua itaendelea. Tunaendelea kuzingatia inavyoendelea, alafu tutapeana pia tahadhari ikiwa tutaona kuna uhitaji wa tahadhari kubwa, na pia tutaendelea kupeana utabiri siku zinavyoendelea. Ndio.
Chini ya miezi miwili iliyopita mlitoa utabiri katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa taifa hili. Yalikuwa ni maeneo ambayo mlitabiri yatakuwa na ukame kutokana na ukosefu wa mvua. Hii leo hali imebadilika. Je, watu ambao wanaishi katika maeneo ya Garissa, Wajir, Mandera watarajie nini?
Pengine ni kurudishe kidogo. Utabiri ambao tulitoa haukuwa ni ukame, ilikuwa tukilinganisha sehemu hizo na Kenya na sehemu zingine za Kenya mvua itakuwa chache kidogo, lakini bado walikuwa wanatarajia mvua sawia na mvua ambao huwa wanapata katika msimu wa Oktoba hadi Disemba. Na tukiangalia tunaona wamepata mvua kiasi hicho tayari. Pengine tutapata mvua zaidi kwa sababu msimu bado haujaisha, lakini tutaweza kujumlisha msimu ukiisha. Sasa sehemu hizo bado zina mvua na tahadhari ni ile ile ambayo tunapeana katika sehemu zingine za nchi. Sehemu ambazo kuna mafuriko ya watu waweze kuyaepuka ili waweze kuhifadhi maisha yao. Ndio.
Kwa hiyo hata wao, maanake maeneo mengi katika kaskazini mashariki mwa taifa hili huwa ni maeneo tambarare sana.
Ndio.
Kwa hiyo wafanyeje katika maeneo hayo?
Huwa tunawapenda kuwashauri sana sana waweze kukinga maji kama inawezekana, kwa sababu baada ya msimu wa mvua tunaenda katika msimu ambao hauna mvua kwa miezi kama mitatu. Kama kuna uwezekano wa kukinga maji kupitia msaada wa serikali na idara ambazo zinafanya katika sehemu hiyo, itakuwa vizuri. Na mvua inavyoendelea, kama tunatarajia mafuriko, tutaweza kuwajulisha, na pia wao itakuwa vizuri wakiangalia pia wenyewe wakazi wa sehemu huwa wanajua mvua ikiwa kiasi gani huwa madhara ni gani ambao wao wanapata, ambao ni tofauti na sehemu zingine za nchi. Kwa hivyo wawe makini na pia sisi tutaweza kuwapatia ujumbe. Ndio.
Labda kwa wale ambao wako katika maeneo ya Tana River, katika kaunti nzima ya Tana River, tuliona mwaka uliopita jinsi ambavyo kulikuwa na mvua kubwa ilinyesha na kaunti hiyo ilikuwa yenye kuathirika sana na swala hili la mafuriko haswa.
Ndio.
Tahadhari kwao mwaka huu ni upi?
Huo huo pia Tana River itapata mvua mto huo unapata maji kutoka sehemu za juu. Na tunaona tayari mvua inanyesha katika hizi sehemu za juu na tunatarajia itaendelea. Kwa hivyo ukingo wa mito inaweza kupitwa. Kwa hivyo pia tunawatahadharisha katika sehemu ambazo tayari kuna mafuriko waweze kuyaepuka, alafu waendelee kuwa makini. Wakiona mvua imekuwa nyingi alafu mito imeweza kuwa mikubwa zaidi, pia waweze kuondoka hata katika sehemu hizo na pengine warudi mvua ikiisha. Ningependa kutaja pia kuwa tulipopeana tahadhari siku ya Jumamosi, sehemu ambazo tulikuwa tumeangazia zaidi na tukapeana hata tahadhari tukazitenga zaidi ni sehemu za miteremko ya Aberdare, Mlima Kenya na hata Cherangani. Kwa hivyo sehemu ambazo ziko katika milima zote zinafaa kuwa na watu wanafaa kuwa na wafuate ushauri ambao tunapeana kuwa kama wanaweza kuondoka sehemu hizo waondoke, kwa sababu maporomoko ambayo tunaona kadri mvua inavyoendelea kunyesha ndivyo ardhi inavyoendelea kuwa na hafifu zaidi. Kwa hivyo tunaweza kupata maporomoko. Watu waondoke sehemu hizo, watarudi mvua ikiisha.
Kwa maeneo hayo mliyotaja kama Aberdare, Cherangani na mabonde ya Mlima Kenya, wawe ni wenye kushikilia tahadhari sana.
Zaidi ndio. Lakini sehemu zingine pia tulipeana kaunti tofauti tofauti, Taita Taveta, Turkana ya Kusini, Isiolo, Garissa, Marsabit, Mandera, pia Wajir, wote wawe katika tahadhari. Ndio.
Kuna maeneo ya Mandera ambayo kwa sana huwa hayapati mvua nyingi, lakini ikipata mvua huwa inaleta madhara sana, maanake ile mafuriko ambayo hushuhudiwa katika eneo hilo. Watu hao mmewapatia, labda mmetoa tahadhari kwa serikali za kaunti hiyo kuweza kuweka mikakati ya kutosha kuwa.
Ndio tumetoa. Tukitoa tahadhari, tunatumia watu wote katika idara ambazo zinashughulika na mambo ya majanga katika sehemu ambazo tunatarajia kutakuwa na mvua kubwa. Nikiangalia hata saa hii hiyo tahadhari ambayo tulipeana, kuna National Disaster Operations Center ambao wana coordinate hizi mambo yote ambao watu wanafanya katika sehemu hizo. Tuliwatumia tahadhari hiyo. Tulitumia mawaziri wa ambao wanahusika katika sehemu hiyo. Kwa hivyo wakiweza kuweka mikakati hata saa hii itaweza kusaidia wakazi wa sehemu hizo ambazo wanatarajia mvua kubwa. Ndio.
Kwa hivyo wizara zote zimekuwa zenye kuangaziwa, zenye husika, wizara husika kulingana na swala zima la hali hii ambayo inaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya taifa hili.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi ili tukirejea ama kabla ya hayo tueleze tu ni vipi ambavyo Mkenya wa kawaida yule ambaye anasikia, maanake tahadhari nyingi huwa mnatoa mkatoa kwa idara husika. Yule Mkenya wa kawaida ambaye anakusikiza kwa sasa, mweleze afanyeje ili ajiepushe Na maswala haya ya majanga ambayo yanatokea katika maeneo mbalimbali?
Ndio. Kwanza kabisa ujumbe wetu huwa tunautoa katika sana sana KBC, tuko radio. Juma Alhamisi, kila Alhamisi tunatuma ujumbe, alafu wao wanaiweka Ijumaa asubuhi, alafu pia leo jioni tutawatumia. Tuko katika Twitter, tuko katika Facebook, pia tuko katika Instagram. So tunajaribu sana kuweza kueneza ujumbe ambao utaweza kusaidia watu kupanga maisha yao. Wakipata ule ujumbe, tafadhali tungewaomba wautilie maanani. Ni afadhali kuwa salama kuliko usizingatie habari ambayo tumepeana alafu uweze kupata madhara hata maafa. Kwa hivyo tungependa tu kuhimiza watu wakipata tahadhari waitilie maanani, waweze kufanya yale ambayo tumesema waweze kufanya. Kama wataweza kutafuta watu wa ministries hizi ambazo zinahusika waweze kuwasaidia, itakuwa vyema zaidi. Ndio.
Na labda kuna hamasisho ambaye nyinyi hutoa kutoka kutembea katika taifa hili na kutoa hamasisho kwa wananchi, labda mkatembea kwa vituo kama vile machifu na kadhalika kuweza kusanya tu wananchi, kuwaeleza kwamba ni hatua ya kutopuuzilia mbali onyo ama tahadhari zinazotolewa na idara yenu.
So katika kila kaunti tuko na wakurugenzi wa idara ya hali ya hewa ya hiyo kaunti. So sisi huku Nairobi tukitoa utabiri tunawatumia wao kwa sababu ndo wana ujuzi zaidi kuhusu sehemu hizo, wanatoa pia wao utabiri ambao unalingana na huu ambao tumepeana. Wao wanajua wale watu ambao wanafanya kazi nao kwa ukaribu zaidi. Wengine ni machifu, wengine ni viongozi wa vijiji. Kwa hivyo wao wanawatumia ujumbe huo kupitia hata SMS. So ujumbe unafika sehemu nyingi, ni kutilia maanani ndio tungependa kuhimiza watu waweze kutilia maanani zaidi. Ndio.
Kwa hiyo nyinyi huwa mnatoa ujumbe, ni watu tu ile tahadhari kabla ya hatari ndio hawachukui ama wachukui ujumbe wenu na uzito unaofaa.
Ningependa kusema ndio.
Je, kuna maeneo ambayo labda unaweza yataja hayakuchukua tahadhari zenu kwa uzito unaofaa na yakaathirika hapo baadaye?
Pengine tuseme sehemu za Nzoia zilikuwa kati ya sehemu ambayo tulipea tahadhari kuwa kutakuwa na mafuriko na tumeona maafa. Kama wangekuwa wamezingatia habari ambayo tulipeana wakaondoka, pengine tungeweza kuepuka hayo maafa. Lakini kwa sasa hii ni vizuri kuwa wanaondoka. Watu ambao wako katika sehemu za Nzoia wanaondoka ili kuzuia maafa zaidi. Lakini ingekuwa vema kama wakati wa kwanza ambao tunapeana huu ujumbe watu waweze kuzingatia na kufuata yale ambayo tunasema wafanye.
Bila shaka. Tahadhari kabla ya hatari ndio Patricia Nying'uro ameweza kuwaambia hapa, afisa katika idara ya hali ya hewa humu nchini. Na tunapunga unyunyu kidogo, mpenzi mtazamaji, usiende mbali, mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Endelea kusema nasi, nambari ya rafa ikiwa ni 2422, na vilevile kabisa tunapatikana katika mitandao ya Twitter kama @CitizenTV Kenya, na vilevile kabisa katika mtandao wa Facebook Citizen TV Kenya. Sema nasi.